Hallelujah.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ni kipindi kingine cha Kaa Uweponi, na leo ni siku ya Amenaswa, maswali na majibu.
Amen. Amen.
Haya, kama huelewi tufuatilie.
Amen.
Baba, asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tupo katika hili kanisa la hewani. Baba, wengi wanatufuatilia kutoka kila kona. Neema yako ijifunue kwao. Wengine wafunguliwe wakati wanasikiliza, wengine wapokee uponyaji wakati wanasikiliza, wengine watubu wakati wanasikiliza, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Basi Mungu ametupa nafasi hii tena ya kuwa na kipindi hiki cha Kaa Uweponi.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana. Na leo kama kuna maswali mbalimbali ambayo yametumwa tunayashughulikia, na pia tunasikiliza Amenaswa na tunaangalia masomo ambayo tumejifunza kwa wiki hii.
Amen.
Wiki hii tumekuwa tunaangalia sana juu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lengo letu kubwa ni kukomboa vitu vilivyoibiwa, kurudisha vitu vilivyoibiwa, vilivyochukuliwa na adui.
Amen. Amen.
Lakini wengi wanapenda sana kurudisha vilivyoliwa na tunutu, lakini anaweza akafanya wakati uko nje ya mapenzi ya Mungu. Unaomba lakini hujui hivi ninachokiomba ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kabla hujaomba lazima ujijue upo kwenye mapenzi ya Mungu. Juzi kuna dada mmoja alinipigia simu akaniambia, mtumishi, naomba mume wangu ameondoka nyumbani sasa hivi ni wiki moja, naomba tuombe tumfarakanishe na yule mwanamke aje arudi hapa. Alinipa maelekezo kabisa niombe maombi gani, lakini sio kwamba lazima ufarakanishe. Wewe unajua ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni kurudi kwenye mapenzi ya Mungu.
Amen.
Inawezekana kuna jambo, iko roho fulani ambayo inaendelea kutenda kazi kwa siri. Nikamuuliza tu, huyo mume wako, ikaonekana kumbe hata yeye sio mume wake. Yeah. Ni kama yule mwanamke ambaye alikutana na Yesu. Yesu akamwambia, hata huyo uliye naye sio wa kwako. Sasa kakazana kamfarakanishe na yule. Nikasema wewe unatakiwa uingie kwenye rehema. Uhusiano wako na huyo mume wako ulianzaje, ukoje na nini kinaendelea? Sasa unapokuwa katika maombi ya rehema, Mungu ataanza kukufunulia mambo ya ajabu. Na mwingine ameniandikia message leo, na alikuwa ananipa maelekezo ya design hizo hizo. Najaribu kukuelezea juu ya kujua mapenzi ya Mungu ni kitu cha msingi sana sana. Kujua mapenzi ya Mungu. Yeah. Kuna message ambayo niliipata, nilitamani watu waelewe kwamba kabla hujakurupuka kuomba, tafakari kwanza. Nimepatikana na jambo hili, naombaje? Ananiambia kuna mtu amepata ufunuo, ameona mauti kwa kaka yetu wa damu. Ingia, naona ananielekeza sasa. Ingia katika maombi makali, achilia radi ya Mungu kuteketeza hiyo mauti.
Kila anayeandaa mauti hiyo. Unaona, ananipa maelekezo nitume radi. Sasa mara nyingi wengi maombi utakuta wamejiseti namna hiyo, kwamba mtu ameshazoea, akiona kitu ni radi tu inashuka, akiona hiki.
Nakuanga aangamizi.
Kwa hiyo tufike mahali tujue kwamba kabla sijaomba, tukio limekuja, nimsikilize Mungu.
Amen.
Ya, inawezekana hayo yametokea, labda kuna sababu fulani ambazo zimesababisha hilo jambo litokee. Ndio maana ya Yesu kusema patana na mshtaki wako kabla. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuyajua mapenzi yake katika maisha tulionayo. Hata tunapokuwa katika kuomba, Mungu ajifunue kwetu kwa namna hizo.
Amen. Amen.
Haya. Pia tuliangalia juu ya sifa za mtu anayefanya mapenzi ya Mungu. Sifa zake zikoje? Anayefanya mapenzi ya Mungu. Tukaangalia, tukamchagua mtu mmoja ambaye Mungu alisema amemwita kwa ajili ya kufanya mapenzi yake.
Amen.
Daudi.
Daudi.
Daudi. Ukisoma Zaburi ya 89:20 utaonana na Daudi hapo 89:20. Sasa wewe unayetaka kufanya mapenzi ya Mungu, jifanye kama ndio Daudi. 89:20 ukianzia 19 anasema, ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwako kwa sababu tu umesimama kwenye mapenzi yake, sio kwa kuvilazimisha.
Amen.
Unaona, ni Mungu anayekutukuza. Kuna watu wanatamani kujitukuza wao wenyewe, kwamba nipate sifa, nionekane, nijulikane, yani anapambana. Kuna vitu wewe ng'ang'ana na kufanya mapenzi ya Mungu,
Amen.
Mungu atavifanya mwenyewe.
Amen.
Anasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Kumbuka alipokuwa anapakwa mafuta hakusema nipake mafuta, nipake mafuta, baba nipake mafuta. Alikuwa kwanza yuko zake huko kuchunga ng'ombe, unaona, kuchunga kondoo, huku watu wanahangaika, labda ni mimi na mimi nipakwe.
Amen.
Wengi wanatamani kufanya vitu yani kama kumhamasisha Mungu. Unataka Mungu afanye kitu kwako, hebu jifunze kufanya mapenzi yake.
Amen.
Muulize tu Mungu, hivi mapenzi yako nini? Mafuta yatakuja tu, sio lazima uyalazimishie au mpaka ufunge siku 40 ndio mafuta yaje. Mafuta yanakuja katika kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Anasema ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Sasa wewe umekazana kuandika watesi majina.
Anasema nitawapiga. Ni Mungu. Wewe unachotakiwa, unajua kwenye jambo lolote lazima ujue nafasi ya Mungu ni ipi na nafasi yako ni ipi.
Amen.
Mungu anaposema nitawapiga watesi, nitawapiga wanaomchukia, sio kazi yako kuorozesha wanaokuchukia au wanaokutesa na kuanza kuwapiga. Wewe kazi yako hapa ni kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hizo kesi zingine Mungu atashughulika nazo. Anasema uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Naona.
Amen.
Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu.
Amen.
Yaani ndani yake atasikia hivyo tu, kumwita namna hiyo. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Hata milele nitamwekea fadhili zangu na agano langu litafanyika amini kwake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kadiri unapofanya mapenzi ya Mungu ndivyo Mungu anavyofanya upande wako. Kwa hiyo kitu cha msingi, tamani sana Mungu, mapenzi yako ni nini?
Amen.
Tukio hili limenipata, mapenzi yako ni nini? Basi hebu tusikie amenaswa moja, alafu tuendelee kutafakari juu ya sifa za mtu anayefanya mapenzi ya Mungu.
Akanikata kitu kwenye tumbo, nikashtuka.
Amen.
Ilikuwa ni kwenye ndoto.
Siku nyingi sana, wakati niko na mtoto ana miezi, alikuwa hana mwaka.
Okay.
Nikarudi kazini, nilimwambia, nikamwambia nimeota vibaya, lakini sikumwambia nimeota kitu gani. Akaniambia atakuwa tu ni mandoto hayo, lakini alivyonikata niliumia sana, nilishtuka naumia sana. Sasa hivi ndo nimemkumbuka.
Sema asante, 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 tuvunje hilo agano.
Asante, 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 asante.
Nena. Nguvu za Mungu ziwe. Yes. Mokosakata hicho kilichofanyika kwenye tumbo. Navunja hilo agano. Nena. Nena, nena tu. Nguvu za Mungu zipite. Navunja hilo agano. Haleluya. Ako ni kafupi tu, lakini kana ujumbe mzito sana ndani yake. Huyu mama alikuwa anasema alijifungua mtoto mmoja, lakini tangu hapo hapati watoto. Kila akifanya hili na lile hapati watoto na hana shida. Sasa tukaanza kuomba. Naona wakati tunaomba, wakati naendelea kuomba naye akakumbuka ndoto aliyoiota zamani sana, ikaletwa wakati tunaendelea kuomba. Ndio akawa ananisimulia hapo kwamba niliwahi kuota baada tu ya kujifungua yule mtoto wa kwanza, niliwahi kuota rafiki yake mmoja wanayefanya kazi naye alikuja akamtoa kinyama fulani kwenye tumbo. Anasema alisikia maumivu makali sana kwenye ndoto, lakini aliposhtuka akaona ni ndoto. Akaenda kumsimulia yule yule ambaye alimuona kwenye ndoto. He, nimekuona, nimeota kitu kibaya sana leo. Akasema hayo ni mandoto ndoto. Chana na mandoto, yafute kabisa mandoto. Sasa wakati namuombea hiyo ndoto ikaja. Akasema nimeota hiki. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu huwa anatupa taarifa, lakini unaweza ukaipuuzia. Lakini unapoingia kumtafuta Mungu, kuomba, Mungu anakufunulia kitu. Anakufunulia kitu ambacho kilishafanyikaga muda mrefu. Sasa anapofunua namna hiyo, Tayari huo ni ujumbe kwamba hili tatizo unalolipitia chanzo chake ni hiki. Sasa wengi wanashindwa kuhusianisha ninachokiomba na hiki vina uhusiano gani. Sasa ndio maana tukiwa katika maombi, taarifa yoyote unayoipata ni vizuri ukawa makini nayo, kana Mungu ndio analeta majibu hapo. Lakini sasa unakuta wengine haelewi. Ndio maana napenda kuwafundisha watu kwamba Mungu anaongea. Anaongea sana sana kwa kupitia matukio, kwa kupitia hiki na kile, utapata taarifa zako. Na kweli tulipoanza kuliombea tumbo lake alitapika sana.
Mm.
Kaanza kutapika na tapika na tapika. Kumbe kuna kitu kilifanyika ambacho kimemtesa karibu miaka 10, na taarifa alishaipata lakini hakuifanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo tunapokutana na changamoto kama hizo, au unapokuwa katika maombi, ni vizuri kuwa makini, au ukitoka kuombewa.
Mm.
Nilikuwa namuombea mama mmoja juzi. Wakati namuombea, aliporudi nyumbani usiku akakuta kama mwizi amevamia, akapigana naye sana mpaka asubuhi. Kumbe kile tulicho yeye aliomba, kuna vitu vilikuwa vinaibiwa dukani.
Mm.
Sasa tulipoomba, Mungu akayafunua kwenye ndoto. Mlipokuwa mnaomba, nini kilifanyika? Kuna mwizi kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anaiba vitu.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana kusikia vitu vya namna hiyo na kuwa makini nini kinaendelea. Na unapoisikia sauti ya Mungu inakusaidia kwamba kuna kitu kimefanyika, kuna jambo limefanyika.
Amen.
Kwa hiyo watu wajue kwamba Mungu huwa anaongea, na taarifa zozote zinazokuja usiseme tu ni mandoto ndoto tu.
Mm. Mm.
Kila ndoto ina maana na ina kusudi kwenye maisha yako.
Amen.
Haya, leta minasa nyingine.
Watoto,
Kwamba
anatafakari watoto, anatafakari watoto,
anatafakari nini juu ya watoto?
anatafakari kwa watoto.
Nguvu za Mungu zipite. Repemeseketenisha manda. Kuna nini kinaendelea kwa watu?
Karibu sana watoto.
Kwamba
Anajiuliza kwa nini baba yuko vile. Anatafakari watoto, anatafakari watoto.
na hiyo imezuiaje macho yake kuona?
Anatamani isingekuwa hivyo, lakini ndio imekuwa.
Imezuiaje macho yake kuona?
Ananung'unika, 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 moyoni ananung'unika.
Kwa hiyo manunguniko yamezuia,
Hawezi kuona tena.
hawezi kuona tena. Hata Mungu akiongea sikii.
Yeye mwenyewe anamtafakari huyo Mungu, anamtafakari Mungu. Kuna saa anatamani akae tu peke yake, hata asiseme na mtu, akae tu, akae mwenyewe.
Mikanaka mosotonomish. Repemesetenizamanda roboko. Kusudi la Mungu lisimame. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naondoa hayo manunguniko, naondoa hayo mawazo. Tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yeah. Hallelujah.
Amen.
Huyu alikuja na swali moja tu. Mbona siku hizi sioni maono? Kwa kawaida huwa naota ndoto, napata maono, napata maelekezo, lakini sijui nini kimetokea, sioni maono tena. Sasa tulipoanza Anza kuomba, kuonekana kwamba anatafakari mambo ya kifamilia sana.
Watoto.
Kwa nini hili limetokea? Mbona hiki kimekaa hivi? Alafu anasema pia anamtafakari huyo Mungu. Unajua kwenye kutafakari Mungu huwa anasikia. Wengi wanafikiri wanamtafakari Mungu, kumbe anamlaumu Mungu, anamnung'unikia kwamba hivi kama nimeokoka, kwa nini hali iwe hivi? Mimi kama Mungu nakutumikia, kwa nini? Kuna kutafakari kwa lengo la kutaka msaada wa Mungu, kuna kutafakari kwa lengo la kulaumu.
Amen.
Unaona? Sasa wengi unakuta wanalaumu kupitia mawazo yao. Hawezi akasema wazi wazi, lakini utasikia tu jinsi anavyojisemesha semesha huko. Hivi Mungu, ina maana mimi ndio nimekukosea sana kuliko wengine. Hivi Mungu, ina maana mimi ndio maisha yatakuwa hivi hivi. Hivi Mungu, unajua vimaswali vya namna hiyo ni vimaswali ambavyo ni vya shetani.
Manunguniko.
Maana shetani, si unakumbuka alimuuliza Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mikate. Mawe ni mambo magumu unayoyapitia. Unaona? Mawe ni mambo magumu unayoyapitia. Sasa mtu ukianza kuyatafakari kwamba kwa nini, kwa nini, ni unang'ang'ana kufanya kitu kwamba kitokee kwa sababu ya njaa ulionayo, kwa sababu ya hali unayojisikia kwa wakati kama huo. Unasahau ya kwamba aliyekuleta hapo jangwani ni Mungu, aliyekufanyia vyote hivyo ni Mungu. Sasa badala ya kumuuliza Mungu, hapa ndio tunafanyaje, wewe unanungunika. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu umemruhusu shetani ndio aanze kuongea kwenye nafsi yako, basi huwezi kumsikia Mungu. Unaona? Ndio maana maombi ya rehema ni ya muhimu sana. Unapoenda unamtafakari Mungu. Umesikia anamtafakari huyo Mungu. Unaona?
Ndio.
Wakati mwingine anakaa peke yake. Kwa hiyo unaweza ukakaa peke yako, sio kwamba unamtafakari Mungu, lakini unatafakari issue zako.
Unamtafakari Mungu.
Za kwanza anatafakari watoto, anatafakari familia. Sasa kwenye eneo la kutafakari ni vizuri uwe makini. Kuna kutafakari kutakako sababisha Mungu asiongee na wewe. Kuna kutafakari ambako kutasababisha uisikie sauti ya Mungu. Yaani hata kama alinyamaza, naye anachangia hoja. Kama Daudi tuliposikia, alikuwa anatafakari tu. Analiangalia hekalu, alafu anaangalia na nyumba yake.
Hekalu.
Anaanza, hivi kweli kweli mimi nimekaa kwenye jumba hili la kifahari, alafu Mungu. Unaona? Wakati akiendelea kutafakari kitu kama hicho, Mungu akachomekea na yeye hoja yake.
Amen.
Unaona? Kwamba nita kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo tuwe makini sana kujikagua, hivi ninachokitafakari ni mapenzi ya Mungu?
Amen.
Hiki kinachoendelea kukaa kichwani. Unaona? Nimeona roho nyingi huwa zinaingia kwa kupitia mawazo.
Mawazo.
Ndio mlango. Kuna vitu unapovitafakari. Ndio maana ukisoma katika Joshua 1:8 nasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, na uangalie kutenda sawa sawa.
Amen. Na mchana. Mapenzi.
Ndipo utakapofanikiwa na kustawi kila uendako.
Amen.
Unataka kufanikiwa kila unakoenda?
Amen.
Acha kukata tamaa. Tafakari Mungu anasema nini.
Amen.
Tafakari Mungu ana maana gani kusema kitu cha namna hii. Ndio pale tulisema sifa nyingine ya mtu anayetenda mapenzi ya Mungu ni kwamba anafurahia maagizo ya Mungu.
Amen.
Amen.
Usifanye vitu kwa sababu mtu kakukwaza sana.
Mm.
Rudi, Mungu anasemaje?
Mm.
Kama amekupiga shavu la kushoto,
Geuze
geuza la kulia.
na kulia.
Unaona eh?
Eh.
Geuza.
Mm.
Ndivyo neno linavyosema.
Amen.
Usilipinge.
Mm.
Lifanye kama jinsi. Alipenda maagizo ya Mungu.
Mm.
Alipenda maagizo ya Mungu. Kwa hiyo penda maagizo ya Mungu.
Mm.
Tuko nyakati ambazo mtu kwa sababu ya asili ya ukoo wake, kabila lake, utasikia sisi Wanyakyusa, sisi Wachaga, sisi wa Meru.
Mm. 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 Mm.
Mwanamke hawezi kukuchezea. Sasa unatamka kulingana na historia yako.
Mm.
Lakini ukiliangalia neno lina kitu linasema hapa.
Mm. Amen.
Unaona? Sasa siku zote unapokutana na changamoto usitumie hasira zako kuamua.
Mm.
Au umesikia watu wanakusema vibaya, unasema leo watanitambua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Hata maombi yako tu.
Mm.
Yaani amenidharau hivi, amenidharau hivi. Hapo hasira mpaka kichwani. Kweli mimi ananidharau, ananidharau.
Mm. Mm.
Leo atajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasemaje?
Mm.
Kama wamekuudhi, barikini wanaowaudhi, wala msilaani.
Mm.
Sasa hicho cha kulaani unakipata wapi?
Mm.
Haijalishi, neno la Mungu ni gumu wakati mwingine. Maagizo ni magumu.
Mm. Amen.
Utasikia mtu mwingine, hapana, hapana, hii haiwezekani. Kwa nini haiwezekani wakati neno la Mungu ndio linavyokuagiza?
Mm.
Penda maagizo ya Mungu.
Amen.
Nilikuwa naongea na baba mmoja jana. Alifanyiwa vitu vibaya sana na mke wake na mambo mengi. Alikuwa anaumwa mpaka anaugua akiwaza mambo aliyofanyiwa. Nikamwambia hapa hutoki. Hata ungekemea kiasi gani, anza kuomba rehema.
Mm.
Si inawezekanaje kwa yule mwanamke?
Amen.
Basi akaanza kuomba rehema.
Mm.
Wakati anaendelea kuomba rehema, Mungu akamfunulia mambo aliyoyafanya.
Mm.
Akashangaa, he? Mbona mimi nilifanya vibaya kuliko hata anachokifanya sasa hivi mke wangu?
Mm.
Akakumbushwa vitu ambavyo mama yake mzazi alimfanyia.
Mm.
Akakumbuka historia yao yote. Akajua wametoka kwenye mikono ya kichawi, kulikuwa na maagano. Mungu analeta tu clip. Akasema yani mpaka nikajiona kabisa yale maombi yangu ya kwanza ni sifuri.
Mm.
Haya ninayoyaomba sasa ndio yana kitu. Sasa tangu hapo akashangaa vitu vinaanza kufunguka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Jana alikuja anashangilia sana. Kuna jambo zito sana ambalo lilikuwa haelewi hata atatokaje.
Amen.
Limetoka.
Amen. Mm.
Lakini kilichomsaidia sio kutunza hasira, kuongeza uchungu, kumfungia mtu kwamba huyu namfungia tatu kavu tuone kama ataendelea kuishi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa kuna vitu ambavyo watu wamevifanya kwa hasira zao, kwa matakwa yao, pasipo kusikiliza mapenzi ya Mungu.
Mm. Mapenzi ya Mungu. Amen.
Tunamuona Stefano alichokifanya.
Mm.
Ule ni mfano wa kuigwa.
Amen.
Tunaona Yesu alichokifanya.
Amen.
Ule ni mfano wa kuigwa, sio kuwaita wajinga.
Amen. Mm.
Yameandikwa ili sisi tuyafanye.
Tuyafanye.
Ni sawa sawa ule wimbo wanaimbaga, msalaba mbele dunia nyuma, chukua vyote niachie Yesu.
Mm. Dunia. Mm.
Mimi naona haina ubaya wowote.
Mm.
Mbona hata Paulo alisemaje?
Eh.
Kitu gani kitanitenga na upendo wa Yesu?
Na upendo hakuna.
Akaorozesha mavitu yake pale, akasema sijaona.
Mm.
Lakini sasa watu wanawahamasisha watu kuipenda dunia kuliko kumpenda Yesu.
Mm.
Ni lazima utangaze msimamo kwamba kwa ajili ya Yesu niko tayari kuacha kazi.
Amen. Mm.
Kwa ajili ya Yesu niko tayari chochote kitokee.
Amen.
Na ndio maana yule baba Yule tajiri alipomwambia Yesu, nifanye nini ni upate ufalme wa Mungu?
Mm. Mm.
Akasema kauze vyote ulivyo navyo.
Mm. Amen.
Alipoangalia akasema, we nani aingie kwa hasara, kwa hasara.
Mm.
Lakini Yesu anamaanisha kwamba kumfuata yeye uwe tayari kuingia gharama yoyote.
Mm. Amen.
Na Paulo sehemu nyingine anasema hamjafanya vita hata kumwaga damu kwa ajili ya kushindana na dhambi.
Mm.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hebu tumpende huyu Yesu na mapenzi yake.
Amen. Amen. Mm.
Nilieleza gharama za kufanya mapenzi ya Mungu kwamba kuna gharama.
Mm.
Yesu ilimgharimu.
Mm.
Mwili unataka hivi, lakini Mungu amesema hivi.
Amen.
Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Mm.
Alikuwa kwenye situation ngumu sana kwa sababu aliuvaa mwili huu tulio nao.
Amen. Mm. Amen.
Kuna saa mwili haupendi madharau, kuna saa mwili haupendi kuaibishwa.
Unataka. Mm.
Unataka uwe na sifa fulani, lakini kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu unakuta unapitishwa.
Amen. Mm.
Sasa usiruhusu mawazo mabaya, ruhusu neno la Mungu liseme lenyewe kwenye nafsi yako.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Tupe
Samahani mtumishi, nilikuwa nasema hapa kwa habari ya kwenye ndoto. Utakuta kwenye makanisa mengi watu wengi labda wako makanisani na wengine unakuta pia wanaota ndoto, lakini wanakosa majibu ya kwenda kusaidika katika hizo ndoto wanazoziota. Kuna mwingine anaweza akaota lakini asijue tafsiri yake. Je, tunapokuwa katika makanisa makubwa watu ni wengi, wale watu wanasaidika kivipi ili kuweza kuzitatua zile ndoto zao? Kwa sababu labda pale kanisani kunaweza kukatokea labda kwa mfano kama ni mtu ambaye katika ndoto anaweza akatafsiri ndoto hii inasema hivi au inahusu hivi. Sasa unakuta mtu mwingine ameota ndoto lakini anashindwa jinsi ya kutafsiri ile ndoto. Na anapokuja kanisani unakuta tu ni hawezi kuongea kitu chochote, lakini kuna majibu katika ile ndoto.
Kwanza,
Je, watu kama hao wanapokuwa kama makanisani wanasaidikaje?
kitu cha kwanza, sio mtu anayetafsiri ndoto. Mungu ndio anatafsiri ndoto.
Ndoto. Amen.
Mungu ndio anatafsiri. Kwa hiyo cha kwanza, ukipata ndoto yoyote, muulize Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Unaona?
Mm.
Maana kuna wengine wanajifanya wenyewe kila ndoto wanajua tafsiri yake.
Mm.
Wanaweza wakakuingiza chaka. Kwa hiyo cha kwanza unaanza kumwambia Mungu, nashukuru umenifunulia kitu hiki, kina maana gani?
Mm. Mm. Amen.
Sasa wakati unajiuliza kina maana gani, atakuelekeza mahali pa kupata msaada, au yeye mwenyewe atafunua kwamba hii ina maana hii na hii na hii.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Naona wakina Daniel walipopewa ndoto wakasema ngoja tukaombe.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo katika kupata tafsiri usiwe mwepesi sana kutoa maana yake.
Mm. Mm.
Wengi wametoa maana tofauti.
Mm. Mm.
Na mwingine nilikuwa namuombea, alisukumwa kwenda mahali, lakini akasema kwani mimi siwezi kutoa tafsiri yenyewe?
Mm.
Akaanza kujitafsiria anavyojua mwenyewe.
Mm.
Sasa tulimdanganya tukampa tafsiri sisi. Kwa hiyo unaweza ukapewa tafsiri yako.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tu kwa unyenyekevu wote mwambie Mungu, sijui chochote, naomba nijulishe ukweli wa jambo hili ni nini, nisiende kwa akili zangu.
Mm. Amen. Mm.
Na ukitulia mbele za Mungu, Mungu atakufunulia tu
Amen.
kwamba hiki kina maana hii. Kwa hiyo unapopata ndoto, kitu cha kwanza cha muhimu sana, ujua kwamba Mungu ndiye mwenye majibu.
Mm.
Kwa hiyo kama unavyopeleka mahitaji mengine, jibu linaanza kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen.
Yeye ndio anaweza akakuelekeza nini cha kufanya, au akakupa maelekezo mengine yoyote ukasikia ndani yako.
Mm.
Tupe amenaso nyingine. Yes. Kiwe kwamba ameiba blazi.
Kwa nini?
Tumemshtaki ndio.
Mshtaki wapi sasa?
Kwa wakuu wetu.
Wakuu wetu. Kwamba
Kwana na kielelezo cha kuomba.
Kwa nini mtumie blazia kwamba
Yesu ndio mashtaka.
Blazia inahusikaje? Na huyo mkuu akamshika kiuno. Alikuwa na maana gani?
Unajua kuna agano aliweka.
Kwamba
amemwekea agano
kwenye kiuno chake. Agano gani sasa?
Yaani hata hapo alipo kiuno kinamuuma balaa.
Mnasemaje? Ana nini? Leo mnasema mnafunga mdomo. Mnasema kila kitu.
Ana moto.
Ana moto.
Ameshatuchomea watoto wetu. Ametunguzia waume zetu. Ametunguzia waume zetu.
Kivipi sasa? Walikuwa wanatafuta nini hao waume zetu? Na watoto wenu walikuwa wanatafuta nini? Walikujaje kwenye
Tuliwatuma waangamize familia.
Kilichowakuta?
Tukawatuma watoto wakaangamizwa.
Kwa nini msije wenyewe?
Kila tukija tunashindwa. Kila tukitaka kuingia tunashindwa.
Ni samani. Lengo mlikutaka kufanya nini kwake?
Vunja miguu ya mke wake, mume wake apate ajali.
Ndio ilikuwa lengo letu.
Si ni jeshi, ni jeshi. Ni jeshi, ni jeshi. Ni jeshi, ni jeshi.
Yes. Hata Yesu alikutana na jeshi.
Kwa nini ameangamiza watu wetu? Kwa nini amechoma watu wetu? Kwa nini anawachoma? Ajui tutaibika.
Nikamosa tata. Haya.
Unanijua mimi?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Malkia.
Malkia wa wapi? Malkia wa wapi?
Huko.
Wa wapi? Huko chini. Sasa umekuja kutafuta nini kwao?
Kuongeza nguvu kwa watu wangu.
Uwaongezea nguvu watu wako. Umepita pitaje mpaka ukawepo hapa? Umepita pitaje mpaka ukaingia kwake?
Huyu ana shida.
Sasa
Ingia kwenye mlango
kwenye kwa nani?
Mume wake.
Mume wake. Sasa umekamatwa sasa. Moto upite. Malizia na kuchoma kila una. Yes. Nateketeza vitu vyako vyote. Mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo anaungua.
Muonye, muonye, muonye. Muonye.
Nyinyi ndio muonye au yeye?
Muonye, muonye asitusumbue. Muonye, muonye nakwambia.
Mimi namtia moyo.
Muonye mtu wako, muonye, muonye mtu wako.
Swala sio kuwasumbua tu.
Muonye mtu wako.
Awateketeze kabisa.
Hakuna, hakuna.
Na
Anafanya sisi tunakuwa maskini hapa.
ni samani.
Mjini hatueleweki.
Mika Musa.
Tunadharaulika kwa sababu yake.
Ni samani. Tondo bosa.
Muonye, muonye, mwambie ole wake.
Etene Mika Musa. Moko saka. Yes. Muonye mtu wako. Wakati mtu wako mwenyewe anakuja analalamika asema nateseka, naonewa, nanyanyaswa. Wakati saa hiyo hiyo amejeruhi watoto wa watu, amejeruhi
Mume wake. Waume.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri tukajijua sisi ni kina nani katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Unaona wanavyolalamika, wanasema amesababisha tunadharaulika mtaani huko. Kwa hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Tunapoomba, tunapomtafuta Mungu, kuna watu hawapendi. Kwa hiyo ukishajua ni vita, ni lazima ujue namna ya kupigana. Hapa wanasema sisi ni jeshi. Na Biblia inatuambia kabisa, Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wafalme, majeshi ya pepo wabaya. Yeah. Kwa hiyo walikuwa wamepanga mume wake apate ajali, lakini akaja Malkia kuwatia nguvu, kuwaongezea nguvu wakati wamezidiwa huku. Kwa hiyo ni vizuri sana. Na nikauliza wanapita pitaje? Akasema huwa na shida, lakini wanapitia kwa mume wako, mume wake. Kwa hiyo ni vizuri sana. Anaweza akawepo mtu wa karibu ambaye anakuudhiudhi, anakuletea yani maudhi, makwazo. Wewe unaona huyu ndio ananisema kwa nini, lakini kumbe anatumika maksudi. Unajua mtu wa karibu sana na wewe ndio rahisi kukukwaza. Mtu mwingine mvuta bangi ukikutana naye hapa akikupush unasema hawa nao, unaacha. Lakini mtu mwingine akupitishie, yani wewe umenifanyaje? Umefanyia nini? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, hata Yesu ili wamkamate vizuri walimtumia mtu wa karibu sana, mwanafunzi wake Yuda. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwamba tujitahidi Watu wa karibu wasije wakawa sababu ya
Amen. Makwazo
au kutofanya mapenzi ya Mungu. Unaweza ukaacha kufanya kitu cha kimungu kwa sababu ya mtu wako wa karibu. Jua namna ya kushinda hilo jambo ili adui asipate nafasi.
Amen.
Kuna nyingine yoyote?
Siendi, unang'ang'ana, unafuata nini? Anaambia watu wasiende.
Wasiende. Sasa akiwaambia watu ni nini kinatokea kwa?
Anaharibu vitu visivyomuhusu na kirere.
Sasa yeye
Anaingilia ingilia mambo yangu. Ananifuatafuta mimi.
ameota yuko anafunga funga vitu kwako. Ina maana bado ulikuwa umemshikilia?
Sasa kamata hiyo nafsi tu. Kwani nikitaka sina tu mtu anaenda anakamata tu.
Umeikamataje sasa kwako? Umeikamataje hiyo nafsi kwako?
Si watu wangu wanaenda pale, wanaenda. Watu wangu
Wanaenda. Wakienda kwake?
Sina yana kirere. Mkamata nafsi yake.
Unaikamataje sasa?
Katika kuongea kwao wanaongea. Si katika maongezi yao wanamkamata.
Ukikamata si yana moto, unawezaje kuichukua nafsi ya mtu wakati anaongea? Si moto wa Mungu uko ndani yake. Unawezaje kuichukua? Unaichukua wakati gani? Remetenisa manda. Na kwa nini umelenga hivyo vidole? Hapa kwenye vidole. Report. Leo nakunyang'anya kila kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulivyomtumia yatosha. Hutafanikiwa tena kugusa hicho kitu chake. Rudisha. Mlimfilisi sana, lakini sasa ni wakati wa marejeo. Mungu anarudisha kila kitu mlichochukua, kila kitu mlichochukua. Vinarudi, vinarudi kwa damu ya mwana kondoo, vinarejeshwa.
Yaani una kirere wewe.
Sita moto na wote watarudi.
Tafuta tu mambo ya.
Mika tena.
Acha kufuatafuta mambo ya watu.
Wote wanarudi. Mika Mosa kata. Kwa nini watese watu kiasi? Kubeba vitu vyao vya thamani.
Vipawa na karama vimejaa hapa.
Rama sakata. Sasa vya huyu ugusi hata kimoja. Achia vyote. Chochote ulichowahi chukua ambacho bado umekishikilia, achia. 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 Achia mkono. Roto no mokota na uweza wa kifalme utakuwa maishani mwako. Kwa damu mwana kondoo, kila kilichoshikiliwa
kwenye maisha yake kinaachiwa sasa kwa damu ya mwana kondoo na utakasa mkono.
Haleluya.
Amen.
Haya, huyu aliota ndoto yuko kwenye madhabahu fulani nyumbani kwa huyo mtumishi, anafungasha fungasha vitu huko, ni kama anafanya shughuli fulani. Kajiuliza shida ni nini? Sasa wakati tunaomba ndio vitu vinafunuka hapo kwamba alituma watu wamfuatilie. Alikuwa anasali kwenye hiyo madhabahu, lakini kwa vitu ambavyo vilifanyika kwenye maisha yake akaona pale mahali sio sahihi. Sasa kila anapokutana na watu anawaambia, jamani, huko mnako kwenda mwenzenu nishapita pale, nimekaa, nyinyi ndio kwanza, lakini mimi nimefika, nimekaa miaka kadhaa, yaliyonipata ni haya na haya. Sasa wakati anatoa shuhuda kama hizo akiwaelezea watu, kumbe kuna wengine wanatumwa kwa lengo la kukamata nafsi yake na kuirudisha kule. Sasa ndio maana unapoongea na mtu ni vizuri ukajilinda sana. Kuna wakati mwingine unaweza kuongea kwa uchungu sana au kwa hasira, mali kwa sababu ya mahali pale walivyonifanyia ni hivi na hivi. Ukiwa katika hali ya hasira unaweza ukadakwa tena ukarudishwa kule kule. Kwa hiyo kitu hapa kinachotakiwa ni kwamba hata kama ulipita mahali pagumu sehemu fulani, usiweke yale machungu moyoni mwako, achilia. Unaona, hata kama unamueleza mtu mwingine, usieleze kwa hali ile ya hasira na uchungu ambao bado uko ndani yako. Vile vitu vinaweza vikakukamata kukurejesha kule kule. Na Biblia inasema umetegwa kwa maneno yako. Sasa kuna wakati unakuta mtu ana chuki na mtu kwa sababu ya vitu alivyowahi kufanyiwa na yule mtu. Sasa wakati anaelezea, kumbe tena akakamatwa. Ndio kwenye ndoto akajiona yuko kule kule anakokupinga, anakopambana nako, akajikuta yuko kule kule. Kwa hiyo inapotokea kitu cha namna hiyo, ni kuomba rehema na kujitoa kwenye mazingira kama haya.
Amen.
Kwa hiyo nafsi za watu zinawindwa. Uwe makini sana, usimpe ibilisi nafasi.
Amen.
Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuzijenga nafsi zetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika maisha yetu ya kila siku.
Amen.
Tuyafanye mapenzi ya Mungu. Nilikuwa narudia sifa za mapenzi ya Mungu, tuyapende maagizo ya Mungu.
Amen.
Pia Daudi alikuwa mtu wa toba, mtu wa kugeuka na kuacha kile alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo hiyo inakusaidia sana.
Amen.
Pia hakuwa na aibu. Ndio vitu ambavyo tuliviangalia kwa ajili ya Mungu. Alifanya akiona kwamba anayemfanyia ni Mungu, sio mtu.
Amen.
Watu wengi wamenyang'anywa baraka zao au wameacha kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu waliona aibu au waliona fulani atasemaje, hivyo wakiniona watasemaje. Haufanyi ili watu wakuone, unafanya kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kuyafanya mapenzi ya Mungu uwe makini sana.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo tunaona hapa katika Zaburi ya 31 anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Mara nyingi ninapoona kitu cha aibu kinakuja kwenye maisha yangu, haya ndiyo maombi yangu, kwamba nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Amen.
Nilichokuwa nakifanya ilikuwa niko kwenye mapenzi yako. Nilipokuwa nafanya hiki nilifanya kwa maelekezo yako. Kwa hiyo aibu sio sehemu yangu.
Amen.
Badala ya kusema nitaaibika, kwa hiyo heri nisifanye. Hapo unakuwa umetii mapenzi ya mtu, sio mapenzi ya Mungu. Lakini unapofanya mapenzi ya Mungu, Hata kama aibu inakuja, wewe unaomba maombi haya: nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye.
Amen. Uniponye.
Badala ya kukwepa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Anasema unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa jina lako, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Naona utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu.
Amen.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Unaona eh?
Amen.
Haya yote aliyasema ni maombi hata Yesu aliyaomba pale msalabani, wakati wa ile aibu kubwa iliyotokea, wakati wanamvua nguo wanamchapa, alisema mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndio maombi ambayo Yesu aliyaomba. Kwa hiyo unakuta vitu vingi alivyopitia Daudi, ndio Yesu.
Amen.
Huyu Daudi ni kama alikuwa anatabiri kitu kitakachompata. Na ndio maana tutaangalia siku nyingine kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Daudi.
Amen.
Tutaona siri iliyoko kwa nini Yesu aitwe mwana wa Daudi. Namkumbuka yule kipofu wakati anasema unirehemu mwana wa Daudi. Ni kitu gani Daudi alikifanya ambacho kiko sambamba na Yesu? Kwa hiyo nafikiri Jumatatu tutaangalia kiundani juu ya jambo kama hili.
Amen.
Tunapozungumzia habari ya mapenzi ya Mungu, ni vizuri kuviangalia vitu ambavyo vinafanyika kwa maisha yetu kila siku. Maana wengine wameona mapenzi ya Mungu ni vitu fulani fulani vikubwa ukivifanya, lakini kumbe kuyafanya mapenzi ya Mungu ni mambo yetu ya kila siku. Naamini kupitia hizo amenaswa na maswali mbalimbali tuliyoyajibu, utakuwa umejifunza kitu.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa leo. Ulikuwa na mishonari wako Sajile Masika pamoja na mtumishi wa Mungu Esther Temba.
Esther. Amen.
Basi Mungu ni mwaminifu, tuonane tena siku nyingine. Ili ni kanisa la hewani linakufikia hapo hapo ulipo. Sijui umetukuta kwa YouTube, Facebook, radio, namna yoyote tutakufikia. Mungu akubariki sana, na ukitaka tuonane uso kwa uso, niko hapa jengo la Uchumi House, ghorofa ya mwisho kabisa hapa juu. Uchumi House iko maeneo ya barabara ile ya Uhuru Road, katikati ya Friends Corner na Metropole. Hapa kuna maduka ya Voda Shop, duka la Voda Shop, ghorofa hilo hilo kwa juu utatukuta tumejaa tele. Barikiwe na Bwana, tuonane wakati mwingine. Amen.
Amen.